Salmin Swags yuko pia kwenye tour bus na tunaelekea A Town Arusha nyumbani kabisa. Yule Boy album. Salmin, nafikiri una muda mrefu pia hujapanda jukwaa moja na OMG kama OMG, mmekuwa mkifanya show kama solo, kila mtu akifanya mitikasi yake na nini.
Yeah, bro.
Unajisikiaje pia kuwepo kujumuika pamoja na familia yako OMG? Tunaelekea A Town sasa hivi.
It's a blessing, unajua Country Boy ni brother, ni ukiacha tu kwamba ni amenizidi kiumri, amenitangulia pia katika game. Kwa hiyo kupata nafasi kama hii ya kwenda kuperform naye pamoja katika part ya albamu yake, naona ni nafasi nzuri sana nimepewa na ni blessing kubwa sana. Yeah, kwa hiyo tumekuwa tukimfuatilia muda mrefu, tunaangalia kazi zake anafanyaje na nini, amekuwa inspiration pia kwetu sisi kama father of new generation, unajua. Yeah, kwa hiyo I expect kitu kizuri kwa sababu tunachoenda kukifanya Arusha, yani it's massive, yani sidhani kama kimewahi kutokea kwa sababu tumehamisha jiji zima la new generation, imehamia Arusha sasa hivi. Yeah.
Mna feel vipi pia kufanya kazi na brother, sio show tu, na kuna vitu vingine mnafanya, mnashirikiana studio na nini?
Unajua country his family. Kwa hiyo mtu akishakuwa familia yako, yani automatically unakuwa una enjoy kila moment ambao unakuwa unapitia, ambao unakuwa uko naye. Yeah, kwa hiyo tuna enjoy sana.
Mara mwisho mimi na kuona OMG kwenye stage, mimi kama mimi ilikuwa ni kwenye In Love and Money mwaka jana mwezi wa 7 hivi, viwanja fulani vya Triple A pale. Wakazi wa Arusha walienjoy sana show kali kutoka kwenu. Kuna kingine cha kitofauti kipi ambacho mmewaandalia na mnaenda kukifanya OMG kama OMG A Town?
Of course wanasema kobe akitulia ujue anatunga sheria. Kwa hiyo tumekuwa kimya muda mrefu, lakini kuna kitu kizuri tumewaandalia na wataenda kuenjoy kwa kweli, tofauti na walivyoenjoy last time tulivyokuwa kwenye ila mtua ya Vanessa Mdee. Sasa hivi inakuja kuwa kitu kikubwa zaidi. Tunaenda kufanya kitu kikubwa sana. Yeah.
Tutegemee mziki wa kundi kama kundi?
Of course ngoma za kundi zipo na lakini kila mtu amekuwa akifanya kazi zake kama solo. Konde Boy amefanya kazi zake kama solo, Young Lunya mnamuona anaenda. Yeah, na mimi kuna kazi zangu, kuna video nimeshoot wiki iliyopita. Kwa hiyo yani wategemee vitu vizuri tu vinakuja.
Mwana ambaye hajaamini bado kwamba Salmin tuko naye kwenye tour bus anaelekea A Town, unamwambia nini? Hebu mwambie mwana Jumamosi kina happen.
Yeah, it's your boy Salmin Swags, au sio? Tuko hapa kumsupport Country Boy katika release party ya album yake ambayo tunaenda kufanya show pale Elite Night Club ambayo inafanyika tarehe 30 Arusha. Kwa hiyo mkazi wa Arusha, it's gonna be lit. Yani kama hujawahi kuona show ya New Generation, this is the first show ambayo tunaenda kuua na kumaliza kila kitu. Kwa hiyo don't dare to miss. That's what's up.
Kesho tunaye hapa Mr. Kesho. Mzee umepotea sana, kitambo sana, ukimya mkubwa na nini, lakini tumekuibukia na tumekukuta kwenye show, utaperform pia kwenye Yule Boy album launch A Town. Unajisikiaje mzee wangu?
Najisikia vizuri kwa sababu ni moja kati ya generation yetu, naweza kusema generation yangu ambayo ni watu ambao wamefanikiwa. Kwa hiyo nimefurahi na nimekuwa moja kati ya watu ambao nimejitolea 100% kusupport hii album launch yake.
Nafasi ya Mr. Kesho kwenye show imekuwa ndogo sana. Nini tatizo hasa?
Nafikiri nilikuwa busy busy tu hapa kati, ila actually kila kitu kiko poa, na kama hivi naona tuko kwenye tour basi tunaelekea town kwa ajili ya Yule Boy album launch. So
So umwandalia nini mkazi wa A Town? Una nyimbo zako fulani hivi wadada wanapagawaga sana, mimi naamini ukiwaga kwenye stage na nini.
na package nzuri actually, kila mmoja ataiona package yangu na nitashare na Watanzania wote. Kwa hiyo naomba kama uko A Town pale kaa tayari, na nje ya A Town, najua A Town sio mbali, chopa tu dakika 0, au sio? Kinyamwezi, Mr. Kesho na timu nzima ya Country Boy au Country Boy na timu nzima yake, tuko nyuma tunakuja. Tuko kwenye tour bus sahihi.
Sema tunaye pia official DJ, DJ Delvic. Anaenda mjini leo. Mzee, umejiandaje playlist na ni mara yako ngapi pia kwenda kupiga A Town?
A-Town ni siku ya kwa, yani mara ya kwanza, first time naenda kupiga A-Town. Huwa naishia kuona, ila maajabu wajiandae kwa burudani nzuri tu, mziki mzuri. Na pia nashukuru Country Boy kuniamini, ni kijana mdogo ila ana imani hata kipaji changu, kwa hiyo kuna mazuri mengi tena kutokea Arusha.
So umejiandaje issue za ma playlist na nini, kwa sababu wana wa A Town unasikia story zao si ugumu na vitu vingine vingine kama hivyo.
Ah, mnaga ugumu bro.
Kwenye muziki hamna ugumu.
Ni mawe tu yani. Unajua sio ukipiga muziki, kufanya kitu kizuri lazima tu enjoy. Kwa hiyo wategemee muziki mzuri kutoka kwa DJ Delvic ama kingine hivyo.
Okay, so safari hii ya Delvic kwenda Arusha itafungua safari zingine labda za yeye kama DJ peke yake kuwa na kuandaa show zake na nini, kutembea sehemu tofauti tofauti kujitangaza pia.
Ya, na imani katika hilo pia, sababu ndajitangaza ndo kukua kwenyewe, huwezi kukua bila kufanya movement. Na nashukuru, ndio maana narudi nyuma kusema nashukuru mabrother kuniamini. Wameniamini, kuna bidi nikafanye kweli ili next time niandae mimi kitu changu au nikienda mimi nimchukue Country, bwana Country nimepata show tu tukafanya maajabu. Inakuwa ni ya kwangu tena. Kwa hiyo na mimi namaliza kwa Country. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuniamini mimi kwenda kufanya maajabu. Kwa hiyo wakazi wa Arusha wakae tayari kupokea muziki mzuri.
Sawa, A-Town tuko njiani tunakuja na ni kwa ajili ya Yule Boy album launch pande za Elite City. SamMisago TV itakuwa pale. Kaa na sisi Instagram, Facebook na Twitter kwa ajili ya updates. YouTube channel ni @SamMisago, subscribe pale, turn on notification uwe wa kwanza kupata updates kila ambapo tunakuwa tunakuwekea. Behind the camera yuko mwanangu Danzo. Si tumfuate Joli au tumwache ache kidogo kwanza apumzike? Yeah?